Yaani kuna baadhi ya wadada wanasemaga hivi, yaani mi mwanaume hata kama simpendi, ila kama ananipa pesa mi nakubali tu kuolewa naye niishi naye. We shtuka my friend. Ha. Yaani kuna vitu vitatu vyote ni lazima: pesa mama, furaha, mapenzi. Yaani hivyo vitu vyote, kila kitu kina nafasi yake. Huwezi kukubali tu kizembezembe kuolewa na mwanaume ambaye humpendi eti kisa anakupa pesa. Huwezi kukubali kuishi na mwanaume ambaye wewe huna mahaba naye kisa pesa. Hivyo vitu vyote ni lazima. Pesa lazima, mapenzi lazima, kuenjoy lazima. Utachagua uanze na kipi? Lakini vitu vyote vitatu, kama unataka kuolewa, kama unataka kuishi na huyo mwanaume kwa furaha na amani tele katika maisha yako, usijutie. Vitu vyote ni lazima. Kama unaona kabisa huyo mwanaume hana hela, kwa nini umekubali kuolewa naye? Kwa nini uje kutupa lawama? Kwa nini? Hmm? Tafuta kibaba chako, tafuta kikaka chako ambacho kinajua kabisa mimi hata kama nikizunguka lakini sikosi 2,000 3,000 kwa siku. Huyo huyo aishi naye, kikubwa tu ana hela anakupa. Utakuja kutuona watu wabaya. Watu wanaolewa, unaona kabisa huyu kaolewa, anaishi vizuri kwenye ndoa yake, anavaa, anapendeza, anaspoiliwa, anatolewa out, vizawadi kibao. Wewe my friend, huna hata kimoja. Shtuka.